Hotuba ya CEO ni kuonesha maendeleo ya taasisi ilikotoka na inakoelekea. CEO hapa amezungumzia suala la usajili hasa katika dirisha dogo, nami nigusie hapo. Ilizuka taharuki kubwa baada ya kuona tumeacha wachezaji wawili kwa maana ya Jean Baleke pamoja na Moses Phiri. Kila mmoja akawa na maoni yake na mtazamo wake, kwa nini, kwa nini, kwa nini. Lakini lazima mtambue kwamba hatuwezi kufanya maamuzi ya kuiumiza timu yetu. Maamuzi yote ambayo tunayafanya, tunayafanya kwa nia njema na kwa nia ya kuboresha zaidi. Lakini maamuzi yote yanayohusiana na masuala ya kiufundi tunafuata zaidi maelekezo na mapendekezo ya benchi la ufundi. Lakini kama unaona hawa tulioacha ni wazuri, basi ni watoe shaka wana Simba ya kwamba wanaokuja ni wazuri zaidi. Ukiona mtu anatupa shilingi 5,000, basi jua mfukoni ana shilingi 10,000. Kwa hiyo wanaokuja tuna imani nao na tunaamini ni wazuri zaidi waliotoka. Tuwaombee kwa Mwenyezi Mungu awape nguvu na waje watimize wajibu wao kwa 100%. Ndugu zanguni tu wale washambuliaji wawili ambao tumewasajili nitawahadithia baadaye, lakini kwa sasa tumkaribishe Bwana Fedha aje atuambie mipango ya maokoto.